Kusema kweli leo tulikuwa tumejipanga sana tupate point 3, lakini tunashukuru Mungu kwa hiyo 1 point ambayo tumepata. Lakini our main target ilikuwa ni tupata 3 points, maana tuko home ground, tuko na all advantages. So tunataka katika mechi zetu za hapa nyumbani zote tuweze kupata 3 points. Lakini tunashukuru Mungu kwa hiyo 1 point.
Ameonekana ametumia nguvu nyingi sana kuweza kuhakikisha kunapata hata sare, lakini labda kwa upande wenu katika mechi hizo mlivyojipanga kwa namna ya kikosi chako, umepambana na timu ambayo ni inatetea taji. Kwa unadhani ni sahihi kwa mchezo ambao mlioona na Simba ni level yenu?
Yeah, at least unaona mechi kama hiyo ndio timu kama Simba ina help wachezaji wangu ku build character na kuwa more strong katika hizo mechi zetu zinakuja hasa sana hiyo mechi tutacheza hiyo ya Confederation imetupea a big role. Yeah.
Labda tumeona goalkeeper amefanya vizuri kwenye kusave ile penalty. Kuna maelezo yote labda pengine ya wale ambao ulimpa ili kuweza katika kusave ile penalty?
Ni mazoezi tu na kuwa kadri. Mazoezi na kuwa kadri. Yeah. Nashukuru.
Mwalimu, kwa namna ambavyo mmewatizama Simba, pengine wapi ambapo mmewazidi sana kwenye mchezo huo, maana mwisho wa dakika za mwisho tuliona kama mmewaelemea nyinyi.
Nadhani mpira leo ilikuwa kuna mashambulizi mengi sana, manake Simba walikuwa so cautious. Ukiangalia approach yao walikuwa hawakuji mbele sana na walikuwa hawataki ku open game. So the game was closed. So sometimes inakuwa ni ngumu sana kucheza mpira ile iko closed, and that's why unaona tempo ilikuwa chini and everything was down. Yeah.
Mwalimu, ulianza na Atupele mbele peke yake, baadaye akaingia Anicet kaongeza nguvu. Pengine uligundua nini kiufundi kwenye back line ya
Yeah, tulikuwa tunataka tu win, tulikuwa tunataka tuna win hapa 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 and that's why tulikuwa na more numbers katika attack ili tuweze kupata ushindi.
Mwalimu, kitu gani uligundua mipira yote ya set pieces, kona pamoja na mipira mirefu yote wachezaji wako waliwini? Kitu gani ambacho uligundua kutoka kwa Simba?
Tuko na session ya set piece. Tuko na session ya set piece. So tunawakia set piece so much katika defending na attacking.
Kiwango cha golikipa wako
Kazi yake hiyo.
Kwako ni man of the match nani?
Siwezi sema sahihi. Lazima nichukue data, nichukue statistics zile watu wameweka down ndio tujue.
Performance way ya wachezaji wako, maana tangu haukuwepo wewe, lakini tangu biashara ipande ligi kuu Simba anakuwa.